Kuna SMS zimevuja kati ya influencer wa mitandaoni mwenye umri wa miaka 30 Fati Vazquez na Lamine Yamal alipokuwa na umri wa miaka 17. Kwenye SMS hizo zinaonyesha namna ambavyo Lamine Yamal alivyokuwa anamshawishi Fati kuonana naye nchini Italy, na Lamine Yamal ndiye alikuwa wa kwanza kuanzisha mazungumzo kwa kureplay Insta story ya Fati. Alianza kureplay Insta story kwa kumwambia, "Twende na mimi Italy." Baadaye Fati akajibu kwa kumuuliza, "Hivi ndivyo unavyoombaga vitu?" Lamine Yamal akajibu kwa kumwambia, "Miss, twende na mimi kwenye kisiwa kimoja nchini Italy kwa siku 2." Baadaye Fati akajibu kwa kumuuliza Lamine Yamal, "Unapendekeza nini? Niambie zaidi." Lamine Yamal akajibu, "Baada ya muda kidogo nitakuwa nimefika kwenye kisiwa cha faragha nchini Italy ambacho hakuna mtu, ili tufurahie." Fati akauliza, "Kama ni kisiwa cha faragha, mimi nitafikaje huko? Na kama tayari upo huko, ninajua hauko peke yako." Lamine Yamal akajibu, "Ningekuwa siko peke yangu nisingekwambia twende na mimi." Fati akauliza tena, "Lakini niambie, nitafikaje huko? Nahitaji kuangalia ndege na mambo yote kama hayo." Lamine Yamal akajibu, "Hapana, we niambie tu unatoka wapi na mimi nitakuchukua. Uko free hizi siku." Baada ya SMS hiyo ya Lamine Yamal, Fati alisafiri moja kwa moja mpaka nchini Italy. Pia Fati alizidi kuelezea kuwa walipofika Italy hawakuwa na muda wa kuangalia TV, walifanya mambo mengine na inasemekana walifanya mapenzi. Sasa kuna vitu kadhaa ambavyo vilitokea na Fati amevizungumza kwa ukubwa. Tutakuletea katika posti ijayo namna ambavyo Fati alielezea walivyofika Italy, vitu ambavyo walivifanya ye pamoja na Lamine Yamal.